Wako pale class 3 and the Katani wako pale, 4 and the Cadet wako pale, na pale tuko na class 4.
Habari za kuzaliwa kwa Yesu na maneno malaika aliyowaambia Mariamu na Yusufu.
Gospel yote tutawaambia mahali mtaingia.
Malaika wa Bwana aliwatokea Mariamu na Yusufu na akawaambia watamzaa mtoto mwanaume na jina lake ni Yesu.
Sawa. Paul Kitonga, Paul Kitonga, gospel tutawaambia mahali mtaketi.
Wakati wa Mariamu na Yusufu walikuwa wamekosana ili waoane, na hao wawili walikuwa watiifu na wamchao Mungu.
Wale tumefanya class, it is not the time of talking.
Na sisi twapaswa kuwa watiifu na wamchao Mungu kama wao, maana tuurithi ufalme wa Mungu pamoja na wao. Fungu la kukariri Luka sura ya kwanza mstari wa 30. Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Na mstari wa 31, tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume na jina lake utamwita Yesu. Amina.
Class 3 Nguluni waende pale.
Lazima tumpende Bwana Yesu.
Class 3 Nguluni waende pale. Class 3 Nguluni waende pale.
Lazima tumpende Bwana Yesu.
Class 3 Nguluni waende pale.
Lazima tumpende Bwana Yesu.
Walimu wa class 3 wa Nguluni. Nguluni Pastorate. Class 3 watoke waende pale.
Tukitaka kwenda mbinguni, lazima tumsifu Bwana Yesu.
Nguluni class 3 followed by Kalimani class 3 followed by Kalimani class 3 after Kalimani Ndonyo,
Lazima tumsifu Bwana Yesu. Lazima tumsifu Bwana Yesu.
after Kalimani sorry. Yes, Kalimani.
Tukitaka kwenda mbinguni, lazima tumjue Bwana Yesu.
After Kalimani ni Ndonyo, after Ndonyo ni Kinoti. Kinoti ni Chuluni na tumalizie tukiendana.
Lazima tumjue Bwana Yesu. Lazima tumjue Bwana Yesu.
Nguluni class 3 pale. Wale wamebaki
Tukitaka kwenda mbinguni.
class 3 Nguluni. Nguluni wakitoka tafadhali Kalimani. Kalimani.
Tangazeni Injili ya Bwana, tangazeni Injili ya Bwana mbio.
Mbio, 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 tutangazeni. Mbio, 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 tutangazeni. Tutangazeni Injili ya Bwana. Tutangazeni Injili ya Bwana mbio.
Mapama wengi pia wataokoka, mapama wengi.
Kwaheri, kwaheri, Mungu akipenda tutaonana tena. Kwaheri, kwaheri, Mungu akipenda tutaonana tena. Tunawaletea habari njema. Sisi wahubiri wa neno la Mungu tunawaletea habari njema.
Viongozi, wazee wa ibada, walimu na nyote mliofika hapa mbeleni kwa jumla. Mbeleni ni klasi ya kwanza kutoka huko ABC Voi. Wako tayari kuwaletea mafundisho juu ya tena baadaye. Karibuni.
Habari ya kuzaliwa kwa Yesu na maneno aliyowaambia Maria na Yusufu. Malaika wa Bwana alitokea Maria na Yusufu akawaambia atazaa mtoto mwanaume na jina lake ni Yesu. Wawili hao walikuwa wameposhana ili waoane. Walikuwa watiifu wamchao Mungu, na sisi twapaswa kuwa watiifu na wamchao Mungu ili turithi ufalme wa Mungu pamoja nao. Amina.
Pigia makofi. Lazima tumpende Bwana Yesu, twende. Lazima tumpende Bwana Yesu. Lazima tumpende Bwana Yesu. Lazima tumpende Bwana Yesu. Tukitaka kwenda mbinguni, lazima tumjue Bwana Yesu. Lazima tumjue Bwana Yesu. Lazima tumjue Bwana Yesu. Tukitaka kwenda mbinguni, lazima tumsifu Bwana Yesu. Lazima tumsifu Bwana Yesu. Lazima tumsifu Bwana Yesu. Tukitaka kwenda mbinguni. Amen. Prayer is the key, prayer is the key, prayer is the master key. Jesus started with prayer and ended with prayer. Prayer is the master key. Prayer is the key, prayer is the key.
Walipomwona Yesu walidhani wameshinda, kumbe Na nyote mliofika hapa kwa jumla. Mbele yenu, darasa la kwanza kutoka ABC Ngatani, tuko tayari kuwaletea mafundisho juu ya fundisho la kufufuka kwa Bwana Yesu. Tena fundisho la kufufuka kwa Bwana Yesu. Na baadaye kanzu. Fundisho la kufufuka kwa Bwana Yesu. Fundisho la kufufuka kwa Bwana Yesu. Yesu alifufuka siku ya kwanza ya juma, ambayo ndio tunayoita siku ya Bwana. B. Malaika wa Bwana alieleza waliokukamata katika kaburi ya kuwa Yesu amefufuka. C. Baada ya kufufuka, Yesu aliwatokea wanafunzi wake ili wajue yeye amefufuka kutoka kwa wafu. Fungu la kukariri, Mathayo 28 mstari wa 5 hadi wa 6. Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayupo hapa, kwani amefufuka alivyosema. Njooni mpatazame mahali alipolazwa. Amina.
Asante sana. Hao wanaotoka ukumbini ni wana ABC Ngatani. Sasa tunatarajia kuona wana ABC Kisaani. Kisaani, uwanja ni wenu. Hao wanaoondoka katika ukumbini.